The interview.
Sawa bana, dakika 47 baada ya kutimia saa 2 kamili za asubuhi. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunaelekea kuhitimisha saa 3 kamili, lakini tuna muda bado hapa kuzungumza machache tulionayo. Lakini mimi naitwa Exaudi Mtei, namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0683 80 29 66, na tupo hapa na tumepata bahati kwenye pita pita bana, akatutembelea ndugu yetu kutoka Mloganzila, daktari.
Ndio.
Mtamfahamu vizuri hapa, atatutambulishia vizuri na anafanya nini pale. Lakini vizuri zaidi ukisikia neno Mloganzila sasa hivi ni kama unaanza kujiuliza kwamba wana taarifa yao mjini ilienda sana juzi, ukasema hapana, akipita hata nje hapo utamdaka, wana njoo tusaidie ufafanuzi kidogo, utaratibu upoje, watu wangapi wamejitokeza na nini.
Eh.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, na muda wetu sio rafiki sana, lakini tutamani kupata yale mambo muhimu muhimu yale ambayo tulikuwa tunatamani kufahamu.
Sawa sawa.
Kwanza watu wa kufahamu, sisi tunakufahamu, watu wa kufahamu kwa ukubwa, na tuanzie hapo.
Sawa. Nashukuru. Kwa majina naitwa Dr. Eric Muumba, ni daktari bingwa wa upasuaji lakini mkuu wa idara ya upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila.
Kwa idara ya upasuaji pale. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa wewe ndo unakifahamu vizuri sana.
Yeah.
Juzi bana, tusitaki kupoteza muda sana.
Nakifahamu vizuri.
Juzi nimeona taarifa yenu ya kuhusiana na kuanzisha huduma mpya. Kwanza mtu aifahamu kiuhalisia, mlizungumza huduma gani iliyoanza mpya ambayo watu wanaichukua mjini?
Yeah. Huduma kubwa ambayo tunataka kufanya safari hii ambayo ni tarehe 27 na 28 ni upasuaji wa kupunguza uzito. Upasuaji wa kupunguza uzito kwa maana kwamba tutapunguza sehemu ya kuhifadhia chakula, sehemu ya tumbo ambapo mtu atakuwa anakula kidogo na atapungua. Hii ni huduma ambayo inaenda moja, yani ni ya muda mrefu au ya kudumu, kwa maana ni permanent, tofauti na ile huduma ya mwanzo ambayo tulikuwa tunafanya ya kuweka maputo au baluni. Ile puto unakaa nalo mwaka mmoja unalitoa, kwa hiyo mtu anapungua. Baada ya mwaka mmoja ukitoa anaweza akaamua kula tena kama hana discipline, basi akarudi akanenepa. Lakini hii ya upasuaji ni permanent. Sasa ukishafanyiwa upasuaji basi utapungua na utarudi tena kuna unene.
Na inahusisha jinsia zote.
Hii ni upasuaji.
Zote mbili
Okay, sawa. Sawa,
Asubuhi kwa tunaulizana bwana, wanaume wenye vitambi tunafanyaje sisi? Kumbe tunaweza pia kupata hiyo.
inafanyika kabisa.
Haina madhara kiafya na nini?
Haina madhara kiafya, iko vizuri sana, haina madhara kabisa kiafya. Yeah.
Baada ya taarifa hiyo, sisi tunaoishi huko mitandaoni tumeona watu wengi, kila mtu anazungumza kivyake, wenye utani, wenye kuzungumza fact na nini, lakini kimsingi mapokezi ya watu yakoje?
Yeah.
Nyinyi mpo pale Mloganzila.
Mapokezi ni makubwa sana, watu wanapokea makubwa kwa maana kwamba wanapiga simu, watu wanakuja Mloganzila kuulizia huduma, lakini kuna watu ambao mpaka sasa hivi wameshalipia kwa ajili ya huduma hiyo. Tunategemea kuwa na watu watano, lakini ambao washakuwa tayari na kulipia wako wanne. Kwa hiyo tunaweza tukatimiza watano naamini leo na kesho.
Kuna watu wameshajitokeza tayari, washalipia kila kitu.
Washalipia, wanalipia advance kuonyesha commitment. Yeah.
Ukiangalia kwa waliojitokeza wengi wanahitaji nini?
Wengi wa katika huduma ya upasuaji wa kupunguza uzito. Tofauti yake kuna aina mbili, tuna upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi. Upasuaji rekebishi ni cosmetics ambao unaona ndo unazungumzwa sana, lakini katika kujitokeza wamejitokeza upasuaji wa kupunguza uzito.
eh,
Wa kurekebisha bado hawajajitokeza.
Wa kurekebisha bado nafikiri wanajipanga.
Na kwenye kurekebisha hapo mnalenga kurekebisha maeneo gani hasa ambayo nyie ndo mnadili nayo sana?
Kurekebisha labda kupunguza kitambi kwa kufyonza mafuta kuna kitambi, lakini vile vile unaweza kurekebisha kama mtu labda ana matiti makubwa na kutaka madogo au madogo ya makubwa hivyo, na hiyo nyingine makalio, vitu kama hivyo inafanyika. Yeah.
Na ni umri gani lengo haswa kwa hao wanaohitaji kurekebisha matiti, makalio, kunyonya mafuta? Umri gani lengo ambao utaleta matokeo mazuri kwa yule ambaye anafanya huduma hiyo?
Inaweza kama mtoto labda
Inaweza.
Yeah.
haruhusiwi, labda mtu mzima sana.
Umri mzuri kabisa ni yule ambaye ameshamaliza kuzaa na kunyonyesha. Kwa maana sasa ameshamaliza kuwa mama, sasa anataka kurudi awe binti. Pale ndo unaweza kumtengeneza maziwa na akaa vizuri. Ukimtengeneza binti ambaye bado hajazaa, ambapo akija kupata ujauzito, akija kuzaa na kunyonyesha, basi maziwa atarudi tena kama ilivyokuwa awali. Lakini ukishamtengeneza amemaliza kuzaa, basi una hakika operation yako inaendelea kwa hivyo hivyo kwa maisha yake. Yeah.
Kwenye masuala ya upasuaji kuna vitu vingi vya kufuata. Lazima kuwe kuna ridhaa ya muhusika mwenyewe, labda na watu wanaomzunguka kama ni mtoto na nini. Nyie mtu akija moja kwa moja kwenu, nataka kubadilisha labda kuongeza matiti yangu, nyie moja kwa moja mnaanza kazi au kuna vitu mnabidi kwanza mjue kuhusu yeye?
Cha kwanza anakutana na daktari wa upasuaji, anazungumza naye sana, wanashauriana ni hivi na hivi, lakini wakishakubaliana lazima tumpitishe kwa watu wa psychology, na wakae naye, wazungumze naye, wamwangalie yuko timamu na hana shida na mapokeo yake nini baada ya upasuaji. Kwa hiyo na baada ya mwisho kabisa kuna kusaini consent, ile idhini kuruhusu kwamba sasa anafanyiwa na vitu kama hivyo, na pale ndo procedure nyingine zinaendelea.
Zinaendelea.
Yeah.
Huduma hii imekuja kwa imesukumwa na nini? Kulikuwa kuna watu walikuwa wanaulizia labda awali, Au ni nyewe mmeona kuna uhitaji sasa hivi wa watu hawa, labda mmeona kuna safari za nje nyingi, labda mkaona tuisogeze karibu, au nini kimewafanya mkasema sasa hii isogee nchini?
Huduma hii sababu kubwa sana tulianza huduma ya maputo, kama umewahi kusikia baluni, watu wakapunguza uzito.
Kumbuka hiyo.
Sasa ile ni ya muda mfupi. Kwa hiyo tukahitaji ambao sasa mtu anaweza na watu wakawa wanahitaji hiyo kwamba kwa nini msifanyie hii, kwa nini hii muda mfupi tu, kwa nini msifanyie hii ambao tutaweza tuka ni permanent. Lakini sio hiyo tu, baada ya kupungua uzito mtu anaweza kupata manyama uzembe yale na nini, jinsi gani tunapunguza, ndio maana tukaenda kuna upasuaji rekebishi. Kwa hiyo hivyo vyote viwili vimeenda kwa pamoja, lakini kuna uhitaji, watu wengi wanafanywa nje. Kama unaona kuna mitandao, mtu kaenda sijui Uturuki, kaenda India, kaenda South Africa, karudi wamefanyiwa. Sasa kwa nini huduma isifanyike hapa? Hata hizo hela ambazo zinakwenda nje zikabaki hapa hapa zikasaidia watu wengine ambao labda hawana uwezo katika hospitali zetu.
Kwa si wanaume tunaweza kuongeza nini? Ukiachana na kutoa mafuta tumboni na nini kwenye hiyo huduma?
Wanaume ni kutoa mafuta zaidi, hakuna kingine cha kuongeza.
Kwa tunaulizana asubuhi hapa kwamba jamani, si ambao six pack haipatikani, hamna jinsi ya kuitengenezea kifuani hapa.
Wewe kuwa mtu wa sita mjomba.
Ukipunguza mafuta six packs itaonekana. Inaonekana vizuri kabisa.
Okay.
Kisa umesikia hayo mambo?
Mimi nitamani daktari kupata ufafanuzi wa hili. Kwenye mitandao kule kuna baadhi ya watu wamekuwa wakienda kufanyiwa pasuaji, lakini baada ya muda baadhi yao wanajuta kwamba aliongeza shape, haipendi tena, anataka kuondoa. Utaratibu huo ukoje kwa pasuaji ambazo zinafanyika hapa? Ikitokea mtu aliongeza labda kwa bahati mbaya zingine zinaporomoka, ilishuka, haijakaa pale ilipokuwa. Mimi nazungumzia kwenye mashape. Huduma hii ikoje wanaotaka kuirekebisha sasa kurudi kwenye hali za kawaida?
Upasuaji ambao tunaenda kufanya tarehe 27 na 28 ni ule ambao tutatoa mafuta sehemu fulani, tutarekebisha kama kutengeneza shape hiyo, tunatoa mafuta labda kwenye kitambi tunapeleka kwenye makalio. Tofauti na ile ambayo unaona labda kimeshuka kimepanda, ile unasema unaweka silicone au implant. Ukiweka implant wakati mwingine unaweza ukaijaza isiwe sawa sawa na hii, lakini wakati mwingine inaweza ikawa ina move. Umeona, ukakuta kuna sehemu umetuna zaidi, hiyo ndo ina changamoto sana.
Kwa hiyo shape za Mloganzila tusitegemee zitashuka au?
Lakini ya mafuta iko vizuri kabisa. Hakuna hiyo kushuka.
Ni imara.
Lazima nijihakikishie.
Kabla hujafanya maamuzi. Sawa, nimesikia umezungumza kuhusiana na watu wamelipa.
Yes.
Malipo ni kiasi gani ili mtu aweze kufahamu kwamba anaweza au hawezi?
Changamoto kubwa, watu wengi wanauliza malipo kwa, lakini nashindwa kusema kwa sababu kuna aina nyingi za upasuaji, lakini sio aina tu, hata katika aina moja. Kwa mfano nikupe mfano mmoja tu, aina ya kufyonza mafuta tunaita liposuction. Liposuction ya mtu mnene sana na mtu mnene kiasi, muda ambao unatumia ni tofauti, na wenzetu wanachaji kwa muda. Kwa hiyo lakini unaweza kusema tu range zake zinaweza kuanzia milioni 12 mpaka 20 kutegemea na mtu, lakini akishafikia mtu ndo anakadiriwa gharama, anaambiwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda wote mnaenda kufanya aina moja ya upasuaji, lakini huyu akawa na bei tofauti kuliko huyu kutokana na unene wake na muda mtu anaokadiria atatumia katika upasuaji huo.
Kwa hiyo hakika mtu akianza safari ya kuja Mloganzila aweke 20 mfukoni ili ikizidi iwe 20 mpaka 20.
Kuanzia 12 mpaka 20.
Dokta,
Lakini hapo niseme tu hizo gharama ni ndogo sana kufanisha na mtu anaenda nje ya nchi.
na zile za nje. Nilikuwa nasoma juzi takwimu za nje.
Kwa hiyo hizo ni chini sana.
Dokta, yamekuwepo maswali mengi. Hivi karibuni nimezungumza kuhusu maputo. Wakati tunajiandaa kuweka puto imekuja hii. Utofauti wa puto na kitoa mafuta.
Puto kazi yake ni moja. Sema tatizo la puto ni kwamba ni ya muda mfupi. Puto unakaa nao mwaka mmoja unatoa. Sasa kama hutakuwa na discipline au hutakuwa na nidhamu ya kuendelea kula kama ulivyokuwa na puto, basi utarudi kuna unene.
Itakusaidia. Itarudi.
Lakini hizi ambazo tunasema za kupunguza tumbo, hizi ni permanent, yani za moja kwa moja, kwamba huwezi tena ukasema ni kwa sina discipline au nini, unaendelea miaka yote unapungua, ukishafika level fulani basi inakuwa ndio level yako hiyo.
Na hii inafanana na kukata utumbo.
Ndio hiyo.
Tunasikia wenzako kwenye ndo kukata.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Yani ndio hiyo tunasema kukata utumbo, yani kinachomaanisha kukata utumbo ni kupunguza sehemu mfuko la kuhifadhi chakula. Ndio hiyo nakata utumbo ya.
Okay. Na huyo mteja atakayekuwa amefika anakuwa chini ya uangalizi kwa wakati huo mpaka au anakuja anafanywa tu na kuondoka?
Dakika moja tumalizie malizie hapa.
Kwa sababu.